Karibu sana wana JTM kwenye tangazo maalum kwa ajili ya ibada ya Ijumaa. Hii Ijumaa utakuwa na mkesha kama kawaida kuanzia saa 1 jioni hadi wakati ibada itaisha. Maana huwa tunaombea watu wale ambao kuna magonjwa, mpaka tuombee kila mmoja akuwe free, ndio tukaweze kuondoka kwenda nyumbani sisi kama viongozi na wote ambao wamekuja kuombewa. Kwa hivyo njoo pamoja, maana Biblia inasema kesheni mkiomba, Mathayo 26 mstari wa 41, kesheni mkiomba ili msiingie katika majaribio. Kwa hivyo popote unanitazamia, hii Ijumaa usikose. Hii Ijumaa itakuwa ni Ijumaa ya personal dedication, yani kutia wakfu maisha yetu, kama vile Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 5 kwamba Ayubu alifanya ikawa desturi ili kuweza kutia watoto wake ama familia yake, yani mtu kibinafsi kuwatia wakfu. Ikiwa tu atakuwa amefikiria kwamba mtoto wake mmoja amekosea ama kijana mmoja amekosea, atachukua ng'ombe ama mbuzi alafu aweze kutoa sacrifice kwa ajili ya kutakasika kwake. Ndio maana hata Yesu Kristo, ile tunamjua Yesu Kristo wa leo, ni kwa sababu alifanyiwa personal dedication kwenye kitabu cha Luka mlango wa pili mstari wa 22 hadi 24 kufuatana na sheria ya Musa. Na lengo la personal dedication ni ili Roho wa Mungu aweze kukutawala, ili ukaweze kuwa protected. Ndio maana waganga na wachawi na wale ambao wanawatumikia huwa wanaenda kwa mfano nchi ya Pemba, wanalazwa kwenye kaburi siku 7, siku 120 ili wasirogeke. Hiyo ndio inaitwa personal dedication, yani dedication ya mtu binafsi, kutakasika kwake ili Mungu amtumie kama chombo chake ili asitumike na shetani, ndio inaitwa personal dedication. Kuna watu wengi tunapoongea hivi usiku huwa wanapigwa na mashetani, mashetani ya spiritual husband, wengine wanaota manyoka, vitu ambazo hazieleweki. Wengine unakuta kwamba wanalala usiku, lakini spirit zao zinatumika na devil worshiper. Unakuta mtu analala lakini anafanya ajali kule Mombasa. Ni maana spirit zao zilikuwa dedicated kwa shetani. Na ndio maana unapoenda kwenye kitabu cha pale First Corinthians, nataka nikusomee ili uweze kuelewa vile Mungu anasema kuhusu personal dedication. Hapa First Corinthians chapter 3 verse 16 nasema hivi: don't you know that you yourselves are God's temple and that God's spirit lives in you? Verse 17, if anyone destroys God's temple, God will destroy him, for God's temple is sacred and you are that temple. Sasa kile inamaanisha kwamba hii mwili ni hekalu takatifu la Mungu. Maana Mungu aliumba mwanadamu kwenye Genesis chapter 2 verse 7, aliumba mwanadamu kwenye umbo lake, na aliumba kutokana na mavumbi ya mchanga, na alafu akapuliza ndani ya mapua yake ile Holy Spirit ambayo ni pumzi ya uhai, na mtu akawa mtu hai. Inamaanisha kile kinapatia uhai ni hiyo Roho Mtakatifu. Ni vile nasema you are the temple of the Holy Spirit, you are God's temple, mahali penye Roho wa Mungu anakaa. Wewe ni hekalu la Mungu, mahali Roho wa Mungu anakaa. Lakini unaona tunapofanya deliverance katika ibada, mara nyingi unaona badala Roho wa Mungu akae ndani ya mtu, mashetani inakaa ndani. Ukiuliza wewe ni nani, anasema ni Lucifer. Unafanya nini? Nimefunga kazi, nimefunga ndoa, nimefunga biashara, nimefunga pesa, nimefunga safari za ng'ambo, nimefunga miguu, nimefunga mikono, hawezi shika chochote, nimefunga ndoa. Sasa hizi ni vitu mapepo inakaa ndani ya mtu, sio Roho Mtakatifu. Ndio Yesu akasema kwenye Warumi 8 mstari wa 14 na 15 kwamba wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ndio watoto wa Mungu. Inamaanisha lazima Roho wa Mungu akuongoze, sio mashetani. Wakati mapepo inakaa ndani yako, inakuongoza kwa umasikini, kwa ufukara, kwa madeni, inakuongoza kwa shida. Lakini wakati Roho Mungu anakaa ndani yako, Roho Mungu atakuongoza kwenye utajiri, kwenye baraka, kwenye ushindi, kwenye utakatifu, kwenye huduma. Yani itakuongoza katika njia mzuri. Ndio maana hii Ijumaa itakuwa ni Ijumaa ya personal dedication. Vile Yesu alitiwa wakfu, vile Samuel alitiwa wakfu, vile Ayubu alikuwa anafanya kila wakati kutia watoto wake wakfu, hivyo ndio tutafanya hii Ijumaa, ili unapojitia wakfu kwa Mungu, Mapepo haikai ndani yako. Kuna watu wanapigwa sana na spiritual wives, wengine wanapigwa kila wakati na majali, mikosi, misfortune. Hizi maroho zinazosumbua watu, wengine vichwa zinaruka, wengine unakuta mtu anapotea na anaenda penye ajielewi, kwa sababu yeye spirit ambayo inakaa ndani yake ni roho ya shetani ambayo inamuelekeza mahali penye hafai. Hiyo roho ya shetani ikiwa ndani yako inakuelekeza kwenye dhambi, kwenye wizi, kwenye usherati, kwenye ulevi na kutenda maovu. Unapoona watu wanaua wengine, ni ile roho ambayo iliyo ndani yao. Ndio maana hii Ijumaa itakuwa ni juma spesheli ya kufanya personal dedication, ili zile maroho zinakaa ndani yako, unapojitia wakfu zinachomeka na zinatoka zinaenda kuzimu. Kile unahitaji ni kuweza kujitia wakfu ili usirogeke. Unapoenda safari, jidedicate, dedicate your safari ili usipatikane na majanga. Unajua dedication is very important. Unaweza tumia pesa kidogo lakini itakuokoa. Unaweza puuza kile nakwambia, utatoka huko mguu imevunjika, utatoka huko mkono hakuna. Sasa unapoangalia ile gharama utatumia, huwezi compare na ile pesa ungetoa kidogo kwa madhabahu ya Mungu ili Mungu atume malaika wakulinde. Ikiwa waganga wanaenda kujikinga, wanaenda Pemba, wanaenda nchi mbalimbali mahali kuna wachawi watu wakubwa wakubwa, lakini hao ni bure. Ikiwa Yesu asipokuchunga wewe unafanya kazi bure. Unahitaji Yesu Kristo, ndio njia, yeye ndio ukweli na uzima milele. Kwa hivyo katika Ijumaa hii usikose kwenye mkesha. Njoo tupambane na ili janga la mapepo. Ndio unaona watu wengi wanakuja kanisani, unakuta mtu ako na kansa, ako na pressure, but ukimfanyia delivery, mapepo inasema ni mapepo ndio imeleta, ni mchawi. Mtu alienda kwa mchawi, alienda kwa mganga na akatuma mashetani, majini, roho za nyoka zimefunga mtu, zinaletea mtu fibroids, naletea mtu tumbo kuuma, kichwa kuuma, miguu kuuma, yani letea mtu kidney failure, shida za maini. Hizi ni vitu tunaweza zuia ikiwa tutafanya what we call personal dedication. Kile unahitaji ni Ijumaa hii, usikose kwenye mkesha. Mungu atakuinua, Mungu atakulinda. Kwa hivyo nataka tu nikupatie deliverance moja ili uone mtu ameokoka, anaenda kanisani, but hakuna mapepo. Why? Ni kwa sababu hajafanya personal dedication ambayo ya kutosha. Maana wengi wanatoa sadaka ambayo ni hafifu. Kwenye Malaki chapter 1 verse 6, 7 and 8 Biblia inasema kwamba ni nyinyi makuhani ambao hamniheshimu, mnanidharau kwa kutoa sadaka ambazo ni za madharau, sadaka ambazo zimelemaa miguu, zimekufa macho, sadaka ambazo hazifai. Jaribu pelekee liwali wako tuone kama atakubali. Inamaanisha kuna sadaka Mungu anakubali ambayo ukimtolea yeye hiyo sadaka mzuri, na kuambia Mungu atakuprotect, Mungu atakuinua, Mungu atakuongoza. Aliinua Daudi, aliinua Esther, aliinua Ibrahimu. Hao ni watu watumishi wa Mungu wakubwa. Kwa nini wewe sio mtumishi wa Mungu mkubwa? Kwa nini wewe sio tajiri mkubwa? Kwa nini wewe hauendi mbali? Mbona maisha yako ni roundabout? Ni kwa sababu hauna protection ya kutosha. Chochote unajaribu ni stagnation, rejection. Hizi zote zitaisha kupitia personal dedication. Hii Ijumaa, wacha nikupatie deliverance moja ili uweze kujionea. Who are you?
Koeni.
Mko wengi?
Koeni.
Mmemfanyia nini?
Tumefunga nyota yake.
Nyota yake
Anafaa kwenda USA huyu.
inafaa kwenda USA. Sasa mlifungaje nyota yake asiende USA?
Tulichinja.
Mlichinja nini?
Nyoka.
Nyoka. Okay, sasa nyota zake ziko wapi?
Kaburini.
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 Na mmemwekea magonjwa gani?
Chest pain.
Chest pain. Umetoka ufalme gani?
Kuzimu.
I say, when the demons from hell are living inside you, you can't fly to America.
Yes.
You can't get money. You can't get a job. You can't get a visa. You can't. Every time is sickness and sickness.
Yes.
So that's why we say do personal dedication.
Dedication.
Umekaa ndani yake miaka mingapi?
Miaka mingi.
Miaka mingi. Mlimwingiaje?
Tulituma vitu zetu.
Okay, so unaona mapepo iliingiaje? Walituma. They send demons to enter him. The devil comes to steal, to kill and to destroy.
And to destroy.
Aende, amwende kusimu. Shikana mikono. On your marks. Amwende kabisa na msururu, beba magonjwa kila kitu. Aingia 1. Enda 2. Akusema chukulu in Jesus name you are free. Yes, ndugu, unakuwa na shida ya kifua kwa muda gani?
Since nianze form 1 Nilikuwa na shida ya kifua nikiwa form 1.
Na sasa uko form gani?
Sasa nishamaliza.
Ushamaliza na bado uko na kifua.
Eh.
So unaona hiyo?
Yes.
I see.
Yes.
He has been having a chest problem since when he was in form 1. Amemaliza form 1, he has finished form 4 until now the problem is there. Why? Demons are living in him. That's what the Bible says. You are not the temple
Of demons.
So now to cushion us from such attacks, we need to do personal
dedication.
Make it a regular custom. Not once, not twice. Demons will not attack you once. The more you give, The more you receive.
the more I receive.
When the enemies of this boy, they slaughtered a snake. Yeah? The demons, they send, using that covenant, they send demons to stay in him and to torment him.
Yes.
So, why did they slaughter a snake? Why did they slaughter chicken and cows? So that they give to Satan.
Yes.
When Satan is paid, then he must respond by doing his evil. What is the evil? Is sickness, poverty, joblessness. That's what is happening. That's why you as a Christian, you give to God.
Amen.
Do personal dedication. Protect yourself from those demonic attacks. My brother, you are free. What you only need to do, keep on doing personal dedication. You have a big star. You're supposed to be to go to the US. So it's your time to go to the US. So you must go.
Thank you.
Umejionea mwenyewe. Ile watu wanagongwa na mashetani, magonjwa, shida za kikazi, za kindoa. Yaani ni taabu bin taabu. Fedha. Ndio nakwambia Ijumaa. Kila mtu atakayekuja katika hii Ijumaa, Friday kesha, nakwambia utafunguliwa. Ile upako utaona hujawahi ona. Utaona Mungu atakufungua. Hii ndio wakati wako. Usiogope kukuja. Njoo tuungane pamoja, tukeshe pamoja, ili haya majaribio yote unaona ikaweze kuondokea. Kwa hivyo karibu sana, njoo na rafiki, njoo na jirani, njoo tuungane pamoja, tuchape injili pamoja, tuombe pamoja, na Mungu atakubariki. Na nakwambia Yesu Kristo atakubariki. Your life shall never be the same. Karibu sana na Mungu akubariki. Kama vile tunasema kwamba JTM is always more fire. Amen.